Ni wasaa mwingine tena mpenzi wa simulizi za sauti, tunakutana katika ulingo wa simulizi kuendelea na ile riwaya yetu pendwa ya Taji la Mateso iliyoandikwa na mtunzi Zuberi Maruma. Unaweza kumpata kwa WhatsApp namba 0758 6743 13. Mimi ni msimuliaji wako Rahma binti Musa kutoka hapa hapa Simulizi Club. Unaweza kutupata kwa namba 0743 217 523. Simulizi Club tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hili hili la Simulizi Club. Karibuni. Ni kijana mdogo anayepitia mambo magumu, manyanyaso, mateso ambayo anafikia hata kuhatarisha maisha yake. Isaac ndio jina lake. Kijana mdogo anayewapoteza wazazi wake baada ya nyumba yao kuungua. Analelewa na jirani yake aitwaye Mzee Alexi ambaye ndio mhusika wa vifo vya wazazi wake. Mzee Alexi kwa kujua ipo siku lazima Isaac angehitaji kulipiza kisasi, anamtumia kijana wa kazi Zidukei kumuua mtoto yule. Isaac anapona kifo mara kadhaa, mwisho anajikuta akiingia katika uhalifu wa kupora akishirikiana na machokora wenzake. Kwa bahati mbaya siku hiyo anamkwapulia dada mmoja. Dada yule anapiga kelele, wananchi wanakuja, watoto wale wanakimbia na Isaac anadakwa. Miongoni mwa wananchi waliokuwepo ni mwanaume wa kazi Zidukatiri, Madam Jeni na Mwalimu Gibson. Zidukei anaamrisha iletwe tairi na petroli, mtoto yule achomwe moto. Mwalimu Gibson analeta tairi la akiba kutoka kwenye gari ya Madam Jeni na petroli wanamvalisha Isaac na kumiminia petroli kwenye tairi lile. Wanamchoma moto na kutawanyika. Je, nini kiliendelea hapo? Na hapo ndipo tulipoishia katika season 1 na hii ni season 2. Twende pamoja tuweze kujifunza na kuburudika pia. Sehemu ya kwanza. Kwenye msafara wa mamba kenge huwa hawakosekani. Pia kwenye watu wabaya wazuri pia wapo. Ndiyo, ni wakati mtoto yule akipigwa, mama mmoja wa makamo alishindwa kustahimili kuona vile. Alimwona yule ni kama mwanawe, roho ilimsuta. Bila kutegemea akatoka eneo lile na kuchukua simu yake. Kwa bahati nzuri mama yule alijuana na mmojawapo wa maaskari katika kituo kikuu cha polisi. Hivyo alimpigia kumjulisha juu ya tukio lile. Samahani afande Kiso, kuna mtoto mwizi anauawa na wananchi, tafadhali njoo msaidie. Huyo mtoto ni mwizi, si ndio? Huyo mtoto ni mwizi, si ndio hao machokora wa hapo dampo? Ndio afande, anapigwa sana, watamuua eti. Hawa watoto sasa wameshindikana, acha wamuue, itakuwa funzo kwa watoto wengine. Afande Kiso aliongea kwa jeuri, akakata simu. Kwani kuna nini? Afande Nurdini alimuuliza huku macho yake yakiwa bize kwenye moja ya makarabrasha yake yaliyokuwepo katika meza yake pale ofisini. Da, si mama ananipigia simu, anaambia kuna mwizi anapigwa na raia. Nawe kamjibuje? Nurdini akauliza akionekana wazi kuanza kuchanganyikiwa. Tayari alishasimama kusubiri jibu la Kiso, akampachika swali lingine. Ni dampo lipi? Katikati ya jiji. Poa, shtua maaskari wengine, chukua jacket proof, first aid kit, gari dogo la maji, tukamwokoe mtoto. Lazima watakuwa wanamchoma. Dakika 5 zilizofuata gari ya maaskari ilikuwa barabarani ikitoa king'ora cha hatari. Wananchi baada ya kusikia king'ora cha gari la polisi wakatawanyika. Gari ya polisi ile ikawasili maeneo yale na kuanza kumwagia maji Isaac aliokuwa akiteketea. Wakamtoa tairi lile alilovishwa haraka sana, wakamfanyia huduma ya kwanza na kumwaisha hospitalini.
Moyo wa Inspekta Nurdin ulihuzunika sana. Alimwonea huruma mtoto yule ambaye alimtafuta muda mrefu pasina mafanikio. Mateso ya mtoto huyu ni mpaka lini? Nurdin alijiwazia, macho yake yakitazama jinsi mwili wa dogo yule ulivyobabuka na kuharibika vibaya. Yeye ndiyo aliyejitolea kusimamia gharama zote za matibabu ya mtoto yule. Hakika alikuwa bize, muda wake mwingi akiutumia kumwangalia mtoto yule. Hali ile ikajenga hali ya sintofahamu kwa mke wake kipenzi Saumu. Inspekta Nurdin alijaliwa kuwa na familia yenye mtoto mmoja wa kiume waliomuita Ramadhani. Yeye na mke wake na mwanaye walipendana, ila ubizi wa ghafla wa inspekta ulimshangaza sana mkewe. Mapema tu akaanza kuingiwa na wasiwasi juu ya mtoto yule. Mwanzo kwa kuwa hakujua historia kamili ya Isaac, Saumu alimtilia shaka mumewe kuwa mtoto yule amezaa na Madam Jeni, kutokana na ukaribu waloujenga katika malezi ya mtoto yule. Wazo hilo akaja akalifuta baada ya mume wake kumwambia kuwa Madam Jeni kamtimua yule mtoto kwa tuhuma za wizi. Mke wangu, Madam Jeni sikamfukuza yule mtoto baada ya kumtuhumu uwizi. Kumtuhumu uwizi? Ama umeshindwa kumpelekea mahitaji Baba Rama? Usinifanye mimi mtoto mdogo. Najua kabisa yule ni mtoto wako na umempa yule mwanamke akulelee. Usinifanye mimi mjinga. Oho. Mbona ukawa na mawazo kama hayo mke wangu? Mawazo gani? Mbona watoto mtaani wako wengi tu? Kwa nini mng'ang'anie huyo mmoja? Sasa hivi unamtafute, ukimpata utamfanyaje? Inspekta Nurdin alishindwa kujibu kwa siri sana, akaendelea kumtafuta yule mtoto mpaka ile siku alipomwokoa katika tanuru la kifo, na sasa alikuwa naye pale hospitalini. Alipanga akipona akaishi naye, ila je, mkewe angempokea? Swala hilo ndilo lilokuwa likimkosesha raha, ila mwisho akakata shauri itakavyokuwa na iwe, ila lazima amsaidie yule mtoto, alishaamua. Basi siku zikasonga, hatimaye Isaac akaruhusiwa hospitalini. Inspekta Nurdin alifurahi, akampakia ndani ya gari lake. Safari ya kuelekea nyumbani ikafuatia. Mwanangu Isaac, Inspekta Nurdin akaita kwa upole. Naam baba, Isaac akajibu kwa uchangamfu. Pole sana kwa yote unayopitia, ila tambua kila kitu kina sababu yake. Nadhani unajua kazi yangu ni nini. Nimekuchukua ukaishi kwangu, ila chonde chonde, kama kweli wewe ni kidokozi, sitosita kukufukuza kama alivyofanya Madam Jeni. Acha kabisa hiyo tabia. Sawa baba. Correct. Kingine mwanangu, mama yako ni kigeugeu na ana roho mbaya. Mvumilie kila atakalosema, usiliweke rohoni. Kikubwa wewe soma ufanikiwe malengo yako, na kuwa pia ipo siku maisha yako yatakuwa ya raha. Sawa mwanangu? Nimekuelewa baba. Inspekta Nurdin aliendelea kumpa osia Isaac. Isaac kiumbo alikuwa bado mdogo sana, mdogo kuliko hata Rama alokuwa darasa la 7. Wakafika nyumbani, inspekta akapaki gari lake, wakashuka wakaelekea ndani. Naona sasa umeamua kuniletea mtoto wako nikulelee. Mwanaume huna haya wala aibu. Saumu akampokea mumewe kwa maneno. Shikamo mama, Isaac akasalimia. Nani mama yako? Unaweza kuwa na mama kama mimi? Mama Rama, maneno gani hayo ya kumwambia mtoto? Sasa utake usitake, huyu mtoto atakaa hapa na nitamlea kama mtoto wangu. Kama mimi ni mke wako wa ndoa, huyu mtoto hatokaa hapa. La sivyo nipe talaka yangu, niondoke baki na mtoto wako. Hayo yote yanatokea wapi Mama Rama? Kwani ukiishi na mtoto huyu utapungukiwa nini? Kama chakula mtaani wapo wengi, basi ungewachukua wote. Kwa nini ubague na umchukue huyu kama si mwanao? Please, mpeleke kwa mama yake, ila si hapa kwangu. We mtoto, sikutaki, naomba uondoke.
Nishasema atakaa hapa. Hii ni nyumba yangu na nishaamua. Inspekta Nurdin alimaliza, akamshika mkono Isaac na kumnyanyua pale chini. Akamuonyesha chumba chake. Hiki ndio kitakuwa chumba chako utakachokuwa unalala. Kama nilivyokuambia tulivyokuwa tunakuja, shika elimu ndio ufunguo wa maisha yako. Jumatatu nitaenda kukuombea urudi shule, sawa? Sawa baba. Kwa sasa twende nikakununulie nguo. Tukirudi utamkuta mwenzako Rama kashatoka shule. Mtenda naye chuo, sawa? Chuo? Chuo ni wapi baba? Inspekta Nurdin akacheka. Chuo ni madrasa. Huko utajifunza elimu ya dini. Lakini mimi sio Muislamu. Itafuteni elimu. Hata China. Hii ni hadithi sahihi yenye maana kwamba tuitafute elimu hata ikiwezekana mpaka China. Na pia katika Qur'ani tumeambiwa ikra, ikiwa na maana soma, haijalenga Muislamu au Mkristo. Hivyo kuliko kukaa nyumbani na kugombana na mama yako, nenda chuoni na mwenzako ukajifunza mawili matatu, sawa? Sawa baba. Wakatoka. Tunatoka. Inspekta Nurdin akamwaga mkewe Bi Saumu ambaye hata hivyo hakuhangaika kuitikia. Moyo ulimuuma. Mumewe Nurdin hata siku moja hakuwahi kutoka out na mtoto wao Ramadhani, ila leo anatoka na hako ka Isaac. Lazima nikakaoneshe haka katoto. Na hapa kataondoka tu, we subiri. Bi Saumu akajisemea moyoni. Alishaweka kutu juu ya mtoto yule. Mzee Alexi alikaa ofisini kwake, ila mawazo alikuwa mbali. Bado nia ya kumuua Isaac alikuwa nayo. Moyo wake ulimuuma sana baada ya Afande Kisogo kumpigia na kumwambia wazi kuwa Inspekta Nurdin kwa sasa ndio anaishi na mtoto yule. Alishika simu yake na kumtafuta mzee wa kazi Zidu Katili. Tayari kichwani kwake alishapata wazo. Zidukei hakupoteza muda akawasili ofisini kwa mzee Alexi. Kimya kilitawala kwa sekunde kadhaa, kila mtu akiwaza lake. Baada ya dakika takribani kama 3 hivi, ndipo mzee Alexi alipofumbua mdomo wake. Kwa sasa kampeni zinanifanya na kuwa bize sana, ila bahati nzuri watu wananipenda, japo sio wote. Na katika wale wasionipenda na wafyeka mmoja mmoja, nibaki tu na wale wanipendao. Haka katoto mara kadhaa kamepona kifo, na naamini ipo siku haka katoto katanisumbua. Sina amani nako kabisa, na katika watu wasionipenda haka nakaweka cha kwanza. Sasa kapo mkononi mwa askari wa polisi aitwaye Inspekta Nurdin. Kazi nitakayokupa mfyeke huyu inspekta. Zidu akachia tabasamu. Nadhani unazeeka vibaya mzee. Toka mara ya kwanza hata kabla hajaishi na huyu mtoto ulishapendekeza inspekta huyu auawe, nami nikakataa nikisema wazi sitaki bifu na jeshi la polisi. Kwanza huyu jamaa ananisaka kitambo tu, leo nijipeleke kwa hili, utanisamee mheshimiwa. Mzee Alex akaachia kicheko. Usitake kuniambia leo hii unakataa kazi. Wewe ulishaacha jeshi, una mbinu zote za kijeshi. Kivipi unamwogopa polisi aliopitia depo CCP? Unanichekesha sana kijana. Umenielewa vibaya mkuu. Si kwamba sina uwezo wa kumuua huyo jamaa, la hasha. Ila pindi nitakapomuua, jeshi zima kupitia idara ya polisi litanisaka. Sitopona mimi. Unajua madhara ya kumuua mwanausalama, tena inspekta yule mkuu. Fikiria njia nyingine ya kufanya, lakini sio kumuua yule mtu. Ni hatari aisee. Ya, nishapata jibu. Umekataa hii milioni 50. Yupo nitakayempa na akaifanya kazi. Wewe endelea kutafuta njia rahisi ya kukaua ako katoto au urudishe milioni 10 yangu. Usijali mkuu, hiyo milioni 50 mtafute mtu mwingine umpe. Sitaki vita na jeshi mimi. Hako katoto nitakawinda na nitakaua siku si nyingi.
Kama kamepona kwenye ule moto, awamu hii akatopona kabisa. Nishaizoea hiyo kauli yako na mara nyingi unamsui. Si unaniamini? Hilo swala we niachie. Kwa sasa hivi sikuamini aisee. Mzee wa kazi akaongea kitu akanyanyuka taratibu na kuondoka zake. Kichwani alitawaliwa na lindi la mawazo. Kitendo cha kutokuaminiwa kilimkasirisha. Kisa katoto kadogo. Nitakaua tu, sioni raha kakiendelea kuishi, lazima kafe. Akajiwazia akiwa ndani ya gari lake. Upande wa pili wa shilingi. Mahusiano ya Madam Jeni na Mwalimu Gibson yalizidi kukua siku hadi siku. Pia Mwalimu Gibson akukata penzi lake na mke wa mheshimiwa, na kwa kipindi hicho Mheshimiwa Lexi alikuwa bizi na kampeni na kushindwa kuisimamia vyema ndoa yake. Binei akawa akitoka na mwalimu yule vile atakavyo. Siku hiyo Madam Jeni alijikuta akitamani kusoma SMS za bwana wake yule, kwani hakuwa na tabia hiyo. Muda huu Mwalimu Gibson alikuwa bafuni akioga. Madam Jeni akashika simu na kuingia uwanja wa meseji. Alishtuka baada ya kuona meseji za Binei zilizoseviwa my love. Hakujua huyo my love ni nani. Ila taratibu alianza kupata mwanga kila alivyozidi kuzisoma. Baby, mchana uje home, mume wangu bado yupo kwenye kampeni zake. Meseji hii ndo ilomfumbua kwa vyovyote, akajua lazima atakuwa tu ni Nei. Akazidi kurudi nyuma. Mwalimu Gibson hakuwa na tabia ya kufuta meseji. Kale katoto tumekachoma moto. Madam Jeni alizidi kushangaa kuona kuwa hata habari za yule mtoto mpenzi wake alikuwa akizituma. Akazidi kutiririka katika upande ule wa senti kusoma SMS mpenzi wake alizotuma, akipitia na inbox pia. Mpango gani mpenzi? Inbox. Akaenda senti. Kuna mpango nimeupanga. Akashuka chini yake. Nimemtuma yule mtoto dukani, nikaiba simu za mwalimu. So, naenda kutegesha katika begi lake. Lazima ajulikane mwizi ni yeye, mpenzi. Huyu madam amfukuze ateseke mtaani. Madam Jeni alishtuka baada ya kuisoma meseji hiyo. Upande wa senti, kumbe Isaac akumuibia ni njama za Mwalimu Gibson. Akaenda mbele. Nimefanikiwa na kafukuzwa shule. Taratibu machozi yakaanza kumtoka Madam Jeni, alilia kwa uchungu kwa yule mtoto. Akakumbuka jinsi mwanaume yule alomkabidhi moyo wake siku ile alipokuwa akisisitiza begi lake likaguliwe. Madam Jeni bado alikumbuka jinsi alivyompiga kibao Isaac kipindi alipompigia magoti. Madam Jeni akajikuta akilia kwa uchungu. Moyo wake ulimuuma. Akakumbuka pia Isaac usiku ule kulipokuwa na mvua kubwa alipomtimua kwake na hata alipotoa tairi lake la gari kusudi mtoto yule asiye na hatia achomwe moto. Yote ni kwa sababu ya yule Mwalimu Gibson. Machozi yakazidi kutiririka na sasa alilia kwa kwikwi. Akakumbuka mwanzo alikuwa akimpenda, unyenyekevu aliokuwa nao mtoto yule, ila mapenzi upofu. Akajikuta Mwalimu Gibson akizima yote yale. Pia alimkumbuka Inspekta Nurdin jinsi alivyokuwa akimhusia, akazidi kulia. Na hata Mwalimu Gibson alivyotoka bafuni, Madam Jeni hakutaka kumsikiliza kabisa. Alimtukana, akamfukuza. Hakutaka tena maelewano baina yao. Akapanga kwenda kituoni kuonana na Inspekta Nurdin amwombe radhi apewe yule mtoto tena aishi naye. Safari ya kwenda kituoni ikawadia, ila alishachelewa. Mapenzi aliyokuwa nayo kwa Isaac sio tu yalimkasirisha mama, hata mwanae Ramadhani kitendo hicho kilimuuma. Inspekta Nurdin alionyesha kumpenda Isaac kupitiliza. Ilikuwa ni Jumapili tulivu, siku ambayo Bi Saumu alikata shauri lazima amuue mtoto yule, tena kwa sumu ya panya. Siku hiyo mumewe alikuwa akaenda kazini saa 2 ile. Rama akashika vitabu vyake vya chuo. Wakati huo Isaac alikuwa akifagia banda la kuku. Mama, naenda chuo. Msalimie ustadhi. Rama akatoka pasina kumuita Isaac. Bisaumu akachukua Blue Band iliyokuwa pale mezani, akaitoa na kuchukua kikopo kingine cha Blue Band, akakorogea ile sumu kisha akatoka. Isaac, natoka. Nenda kanywe chai kwanza na mikate, usisahau kupaka ile Blue Band. Baada ya maagizo yale akatoka. Hakutaka kushuhudia Isaac akifa. Alitaka akirudi toka saluni akute mwili tu. Maskini Isaac hakuhangaika kurudi kule bandani, akaelekea sebleni, akakaa kwenye kiti. Akachukua vipande vya mkate na kuvipaka Blue Band. Baada ya kutosheka akamimina chai na kuiwekea sukari akakoroga. Akabeba kipande cha mkate na kukipeleka mdomoni pasina kujua kina sumu ndani yake. Isaac hatarini tena. Atapona kweli dhidi ya ile sumu iuayo haraka? Tuonane kesho katika sehemu ya pili ya riwaya hii, huu ukiwa ni msimu wa pili. Asanteni.